Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Yo, what's good? This is Platinum, and I got my collection from Mopao, the king, the godfather of this music, and I love the outfit. Look at how I look, dripping. Go get yours right now and support the godfather, support the king. Koffi Olomide collection. Holla at your boy.
Do you like Diamond? Diamond, the king of Tanzania.
Boss Yamboka outfits collection.
Thank you.
Tunaelekea hatua za mwisho kabisa ili ile ngoma ambayo watu wengi wanaisubiria kwa mkubwa iweze kuachiwa. Naizungumzia ngoma ya Koffi Olomide pamoja na Diamond Platnumz. Ni ngoma fulani ambayo naweza kusema itaandika historia sio tu kwenye kiwanda cha muziki wetu hapa East Africa, bali bara zima la Afrika na duniani kote kwa ujumla. Nilikujuza hapa kwamba nchi ambazo zinaongea lugha ya Kifaransa ziko 29 duniani kote. So ngoma hii itafanya vizuri na itakuwa kubwa sana kwenye nchi karibia 29 duniani kote. Na uzuri ni kwamba watu wengi ambao wanapatikana kwenye nchi ambazo zinaongea lugha ya Kifaransa waga wanapenda sana ngoma ambazo zinaimbwa kwa lugha hiyo ya Kifaransa au zinaimbwa na wasanii wa kwao. That's why Diamond Platnumz ameamua kumtumia Koffi Olomide ili kupenya kwenye kiwanda cha mziki wa nchi hizo ambazo zinaongea lugha hiyo ya Kifaransa. Kama unakumbuka, Diamond Platnumz alifanya show nchi kama Guinea, akafanya vizuri sana, show yake ikajaa. Baadhi ya watu wakawa wanajiuliza kitu gani hapo. Zile collab alizofanya na kina Fally Ipupa, collab alizofanya na kina Nosb zinambeba, na ni ngoma kubwa sana kwenye zile nchi, japo kuna baadhi ya ngoma pia ni kubwa, ngoma kama Tetema na ngoma nyingine kadha wa kadha, lakini zile collab ambazo ameimba kwa lugha ya Kifaransa zimembeba sana kwenye hizo nchi. Nilikuambia kwamba kuna uchambuzi nilikuletea afu nikakwambia kwamba Diamond Platnumz akiachia ngoma na Koffi Olomide, na kuhakikishia akienda pale Paris anajaza uwanja mkubwa kama O2 Arena ile ya Uingereza, anaweza kuijaza pale Paris. Nilikuambia kwamba hii ni plan au mipango ambayo Diamond Platnumz ameamua kuitumia na kutowafuata ndugu zake wale wa kule nchini Nigeria, kina Davido ambao wameamua kuwatumia kina Nicki Minaj, wameamua kuwatumia kina Breezy, kina Chris Brown kama washikaji zao, kina Tyga na wasanii wengine kadha wa kadha. Yeye ameamua kupitia huku nchini Ufaransa. So tutafanikisha tu, cha muhimu ni kwamba tufike kule ambako tunapataka. Kina Burna Boy, kina Wizkid wao wamepitia huku, sisi tunapitia huku shortcut, alafu tutakutana kule ambako wote tunategemea kufika, yani mziki wetu kujulikana duniani kote kwa ujumla. Ningefurahi sana kuona wasanii wengine pia wakimwiga Diamond Platnumz na kujituma zaidi kutobase na soko la muziki hapa East Africa zaidi, base na soko la muziki barani Afrika, ili muziki wetu zidi kusonga mbele siku hadi siku. Kuna hizi video clip as I told you, Diamond Platnumz pamoja na Koffi Olomide walikuwa location wakishoot video ya ngoma yao hiyo ambayo inategemewa kuachiwa siku za hivi karibuni. Alafu Koffi Olomide ameanza kumwambukiza Diamond hizo nguo, alafu kumbe ni outfits ambazo Koffi Olomide ana design. Kama unavyoona kuna video clip moja Diamond Platnumz alikuwa akimshukuru Mopao kwa hizo nguo ambazo amempatia yeye kuzivaa. Walikuwa location kama unavyoona wakishoot. Diamond Platnumz kwenye hiyo amependeza kweli kweli, ameweka ile, amevaa kitambaa fulani cheupe hapo kichwani na miwani kama unavyoiona, pamoja na juu hapo amevaa white, lakini chini hapo amevaa trouser yake ya red, lakini ni bwanga. Ni nguo ambazo Mopao wanapenda sana kuzivaa. Lakini kuna hii nyingine ndio imenistaajabisha, nikaanza kujiuliza hiki kitu ambacho anakivaa Diamond Platnumz ni kitu gani? Nguo ambazo amekuwa akizivaa Mopao ni nguo ambazo kila mtu akikaa anasema hizo siwezi kuzivaa. So Diamond naona pia naye kwenye hii video kuna hiyo nguo ameivaa inakuwa kama ina sijui mabawa hayo, sijui ni kitu gani, ni white na amependeza kwa kweli. As you know, Diamond Platnumz ana mwili fulani wa kuonyesha, so hata akivaa nguo ikawa half, still atapendeza. Hiyo nguo kama unavyoiona, nahisi unaiona vizuri kabisa.
Tumboni kuko wazi, kifuani pamefunikwa kidogo, alafu trouser ni bwanga, yuko kama pajama fulani hivi, kama sio pajama, lakini amependeza by the way. Au unaonaje? So tuendelee kusubiria kichupa cha ngoma ya Diamond Platnumz pamoja na Koffi Olomide. Nimekuambia kwamba hii ni mipango madhubuti ambayo Diamond Platnumz yuko nayo kuhakikisha kwamba mziki wake unasambaa duniani kote. Emtazama hapa then inarudi.
Yo, what's good? This is Platnumz, and I got my collection from Mopao, the king, the godfather of this music, and I love the outfit. Look at how I look, dripping. Go get yours right now and support the godfather, support the king. Koffi Olomide collection. Holla at your boy.
Do you like Diamond? Diamond, the king of Tanzania.
Oh my goodness. Boss Yamboka outfits collection.
Thank you.
Sipati picha. Hivi unajua Diamond alikuwa amezoea kuonea wasanii wenzake kwenye video. Sasa huyu jamaa amekaa kwenye game kwa zaidi ya miaka 30. Can you imagine? Tena ni zaidi ya miaka 30. Sema zamani alikuwa hajatambulika rasmi cause alikuwa chini ya marehemu Papa Wemba. Alianza mwaka 1976. Aliingia kwenye record label ya Papa Wemba na akawa anafanya kazi chini ya Papa Wemba, na baadaye mwaka 1986 akatengeneza bendi yake yeye mwenyewe na akaanza kusign wasanii wake yeye mwenyewe. So hapo ndipo alipotambulika rasmi kwenye kiwanda cha mziki huu wa Bolingo au kwenye kiwanda cha mziki barani Afrika kwa ujumla. So hapo ndipo akaanza kutambulika rasmi Mopao Koffi Olomide. Kwa hiyo just assume tangu miaka hiyo amekuwa akishoot video mpaka leo hii, ana uzoefu mkubwa sana. Diamond alikuwa amezoea kuonea wasanii wengine akikutana nao kwenye kichupa, ila hapa naona moto utawaka. Mopao ana uzoefu mkubwa, amezoea kamera, anajiamini mbele ya kamera, ana moves nzuri, in short ana confidence ya hali ya juu. Diamond pia nadhani unafahamu vizuri balaa lake kwenye kichupa, anakuwaga mtu mwingine kabisa. So hii video itakuwa video ya kufungia mwaka, itakuwa bonge moja la kichupa. Ni mwendelezo wa video clip ambazo zinaonyesha au zinamuonyesha Diamond Platnumz akiwa location na Mopao, na tunaisubiria ngoma itoke rasmi. Inatoka siku za hivi karibuni, muda si mrefu itaachiwa. Tunahesabu siku, tunahesabu masaa, tunahesabu dakika. So just stay tuned. Tena hapa tuhesabu siku, tunahesabu tu masaa pamoja na dakika. Nadhani kabla hajaenda kule Kahama, cause ana show kule Kahama, basi libalaa lazima litaachiwa. Ni kabla ya siku ya Jumamosi, libalaa lazima liachiwe. Ni kabla ya siku ya Ijumaa, mzigo utakuwa hewani. Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, in comment section. Jina langu naitwa Middlesimba.
Yo, what's good? This is Platnumz, and I got my collection from Mopao, the king, the godfather of this music, and I love the outfit. Look at how I look, dripping. Go get yours right now and support the godfather, support the king. Koffi Olomide collection. Holla at your boy.
Do you like Diamond? Diamond, the king of Tanzania.
Oh my goodness. Boss Yamboka outfits collection.
Thank you.